Yes, inaelezwa baada ya Paula kuweza kufunga ndoa siku ya jana, basi mtu mzima Rayvanny hali yake si nzuri, lakini pia vile vile inaelezwa jambo hili limeweza kumshtusha, lakini pia vile vile amepigwa na kitu kizito kichwani, kwa sababu jambo hili yeye hakuwa anatarajia kabisa, na inaelezwa Rayvanny bado anampenda vilivyo Paula. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja na kumetisha kinoma noma. Bwana, issue kubwa ni kwamba Juma Lokole anaweza kutusanua na kutueleza kwamba mtu mzima Vanny Boy kwa sasa yupo katika hali mbaya kwa sababu yale yote ambayo alikuwa akitarajia, yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba Paula anakwenda kumuoa yeye, na inaelezwa kwamba aliweza kufanya uwekezaji wa kutosha sana kwa mrembo huyo, na inaelezwa hata issue za Uturuki wakati anasoma huko Paula, yeye ndiye aliyekuwa akilipa masuala ya ada na vitu vingine kama hivyo, matumizi na kadhalika. Sasa issue kubwa ni kwamba Paula ameweza kuolewa na Juma Lokole anakwambia jamani, watu waliopo karibu na Rayvanny basi msaidieni kwa sababu ana hali mbaya kweli kweli. Yeye hakuwa akidhani kama Paula angeweza kumove on na kuweza kuolewa na mtu mwingine, kumbe Paula alikwisha move on siku nyingi sana. Juma Lokole akiendelea kutamba na kusema kwamba anko wangu yeye hakuwa akimfikiria hata kidogo Rayvanny, lakini Rayvanny aliamini kwamba Paula hawezi kuondoka katika mikono yake. Sasa jambo hili inaonekana kwa namna moja ama nyingine limekuwa ni geni sana na limeweza kumshtusha kwa namna moja ama nyingine Rayvanny, na inaelezwa mwamba huko aliko basi anapitia maumivu ya hali ya juu sana, licha kwamba kuna picha ambayo inasambaa mitandaoni ikionyesha kwamba Rayvanny aliweza kumposti Paula kupitia peji yake ya Facebook, lakini watu wanadai kwamba ile ni peji ya mashabiki wa Rayvanny na Rayvanny hajaweza kufanya jambo hilo kwa sababu yeye kwa hivi sasa anapitia hali ngumu kweli kweli. Sasa Juma Lokole ameweza kushauri na kusema kama kuna mtu yupo karibu na Rayvanny basi amshauri, ikiwezekana arudi tu kwa mama watoto wake Fahyvanny ambaye Fahyma anampenda kweli kweli, na siku zote Fahyma amekuwa akishindwa kuweza hata kuzuia hisia zake juu ya Rayvanny na kuweza kuzungumza makubwa zaidi kwamba anampenda kweli kweli mume wake huyo ambaye yeye Rayvanny alikuwa macho na masikio yake hayaambiwi chochote kile juu ya Paula. Sasa Paula kesha move on. Sasa wewe unasubiri nini? Juma Lokole anakwambia kama ataendelea kumsumbua basi atapitia mateso makubwa sana, kwa sababu Paula hafikirii wala hana wazo hilo, ikizingatiwa tayari amekwisha olewa na mtu mwingine. Kwa hivyo tunakupa pole bwana Rayvanny. Sasa Rayvanny sijajua yeye anafikiri nini, lakini inaelezwa mwamba huko aliko anapitia hali ngumu kweli kweli kutokana na Juma Lokole namna ambavyo ameweza kuzungumza. Sasa nini maoni yako kwa upande wako? Unaweza ka drop comment yako. Je, una lipi la kumshauri Rayvanny? Baki nasi Bongo Media, na pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu.